No good.
And then women, to my fellow women, this is my message to you. When you're married, when you are dating, when whatever you are doing, actually, sometimes or not even sometimes, always speak to the people what is happening to you, because some things can be happening to you and they are so bad. And when you explain to some people near you, those people who you know hizi vitu hazitaenea, but they can help you in a certain way, please just talk. Okay, usiache vitu zikikufanyikia ati because unaficha siri za marriage zako sana, but there are so nasty things that are happening in your marriage, in your relationship, in your whatever, anything, sawa? Please ongelesha mtu mmoja, mwambie, by the way, mimi napitia hivi na hivi na hivi. You see now Amili venye alipitia kudungwa dungwa mashindano, mtu anaenda kufanya vitu zingine and then sasa damu ikafanya ile kitu ilifanya and then sasa tukampoteza.
She has left young people, young children.
Yeah. So sometimes speak. We say mimi sijui wa mimi nikiwa na shida kwangu, my friend, sijui kunyamaza. Tunaonanga tu death ndio hii inakuja. That is now my problem. Ah, my friend, jana nilipigwa kofi msee. Hiyo kofi haiwezi nikalisha kwa hii boma. Ah, mimi no.
I think, but I'm that kind of person that doesn't talk actually about, I talk a lot, but I never really talk about things that were happening to me.
Na ukiona msee, mimi ukinipiga kofi leo, kesho unipati. Ukinipiga kofi sahi,
So basically, these are some of the things that are going on in Kenya right now.
next time utanipiga ngumi. Yeah.
And this is, hiyo story ya mtoto mdogo lazima tungeongelelea hiyo nayo. Nimetoka kutumia hiyo story saa hii. How dare you?
Do that to a child.
Sababu umekosana na wazazi wake, so you have to repay through the children. Really? So sad. It is so sad.
Wengine wanatuchanganya changanya hapa. So Albert, wapi justice ya Albert surely nyi wase? Mbona mnatusumbua akili? Mbona mnajaribu, yani mnatuletea huyu James hapa, eh? Ndio mtu confuse akili. Si hatujui James.
James is not the thank you.
We want those people who did that all scandal.
Who went for him?
Hiyo scandal yote venye ilianza.
Wale walimchukua, wale wako wapi? Mbona hawatajwi hao? Wako wapi?
Niliwaambia we wanna know, aya, nani aliona hiyo nini kwanza, hiyo tweet wa kwanza? Aya, nani alikuja akapeana hiyo order ya James kuendewa? Na alituma nani na nani na nani na nani na nani walienda kweli? Wakamchukua, wakapaka, wakamweka kwa gari, wakamleta mpaka. We want those all people wenye walimreceive kwa police station, venye walimfanyia, venye aliingia. We want that.
Wale wa Homa Bay wako wapi kwanza?
We want those all things. Yaani venye zilienda. Unajua mkienda na mtaratara muelewe vitu hata nyinyi wenyewe. Right now I can tell you don't even understand what you are doing. You are just there to favor and defend some people that even you don't know. Okay? By then mngeleta hao watu wote kotini, sawa?
Wale walimchukua waseme ni sisi tulimchukua.
Waulizeni.
Wale huko Homa Bay alikoenda kwanza, nasikia the torture started in Homa Bay. Those ones there also wakuwe pale. Wale waliomreceive wakuwe pale. Mbona hiyo mnatubeba ujinga? Alafu I'm disappointed when I with that lawyer. Why is Dunstan representing the I represent the NYPD?
Lakini wacha nikuulize.
No, si NYPD, KYPD. Where I represent the police of Kenya.
Sasa unajua mimi kidogo si kwa ubaya, but naweza side na yeye kidogo. Mbona mnachagua huyu mmoja, huyu na wale wengine wako wapi? Leteni hao wote, hii kesi tuimalize hapa.
Aya, by the way, this person apparently is a constable. Constable hayuko hata in charge of anything.
Sasa ameleta alimuua sana, mmepima mikono yake.
This is a common person. So we don't
Okay, so you bring the CCTV footages we see, because mbona mlitamper nazo? Wase mnabo, walai mnaudhi.
mnatupima bangi.
Mnaudhi wase, yani you making some things to be, yani mnatengeneza mambo kukua so hard while mambo ni easy. But then mkileta hao watu wote walikuwa kwa hii scandal, sawa? Muwaeke hapo. Unaona hao wase watajisema tu, by the way, mimi nilikuja, mimi nilienda, tulimfanyia hivi kwa gari, haya hivi na hivi, tukafanya hivi, haya huyu ndio alimreceive akawa kwa kule, haya mimi ndio nilimpiga hivi, mgonga hapo.
These people are criminals. They're not called criminals.
Hata of course hata kama utasema ulifanya, lakini mahali tu ni mgonga, it will just bring out evidence. Hata useme tu nilimguza hivi, wapi hapa, okay, mara ngapi, mbili tatu ama ngapi? Okay, daktari ako hapo, sasa alipima, sasa naona venye huyu msee alipigwa, sasa naona venye huyu msee alikuwa tortured, sawa?
Msifikirie kuna vitu zingine zinakuanga uongo ama vitu zingine tunakaa tu hivi chini tunafikiria ati tufanye hivi. We don't just sit here and think, oh, to do hivi, to do hivi. Si content tunatengeneza hapa ati to do hivi. Unajua content unakaanga una Zulfa tufanye nini? Hebu tuende tu huku nje tuanze kudance, tukichuna chuna majani. Hiyo ni content tunatafuta, sawa? Ama tuende tu tukigotea watu kwa barabara tuki bounce, you know our thing, eh?
Yeah, I know that.
So mwanze kuja hapa mfikirie ni content. Sisi tunataka vitu. This is somebody's son, msee. Sawa? Tunataka justice ya Albert, tunataka justice ya Amanda. We need this all to happen.
We need even the husband of wife wa dog of Millie. A lot of justice is needed. Story ya Rex Masai kwanza ilishagaje? Story ya Rex ilishagaje? Sababu ilisema ilikuwaga itakuja sikizwa on the 17th or 18th of May. I don't, was it?
Yeah. No, it wasn't because you were not in the studio. It wasn't there.
It wasn't.
Yeah. Hakuna kesi ilisikizwa mahali hapo. Hakuna kesi ilifanyika.
So when they say in 28th, sasa will they listen to this one? Ama they're just doing that sisi Wakenya tunyamaze. And leo kuja kuwa na maandamano.
Leo sijaona maandamano, labda kwa yale kidogo kidogo, lakini hakuja kuwa na maandamano vile kama yale ya jana.
It is so sad. It is.
Tunasikia mtu amededi kweli kwa maandamano, wa wenye tu waliumia ndio wengi.
Yeah? Hakuna mtu amekufa lakini kwa maandamano ya jana. I don't think.
Inafaa waogope hivyo. Sasa next hawatakuja hata na hizo vitu wa machozi ama mabullet ama matear gas. Next mtakuja mkitembea na sisi mkiandamana, walai bilai.
Because see how your own has been put. See how your own, si ndio? You think you're safe with the government, see how your own has been drawn.
Ule
Hapo mbele. Please read the comments.
maandamano ni nini wao 25th? Nani?
25th ile ya mashujaa. The one I said yesterday, mashujaa, let me read it from the group.
Justice for Albert, justice for Amanda. Huyo mtoto, huyo msee, by the way, mngeacha tu watu wamuue. Si ati nini? Mtu kama wewe inafaa auawe, hata kama amekufa baada apigwe.
Na tuchome mwili.
Unachoma wapi? Umaipiga kitu mpaka ikabondeka ukaona
Na missed meat. Sawa.
Tunge missed meat. Aki walai.
You're really angry, yeah?
But unaona huyo msee? Aja, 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 aja. Hata polisi wangefika kama mimi nishamalizana naye.
Okay, so the maandamano of the fifth, of the 25th. So my name is heavy ulimi.
Your ulimi is not ulimi.
So it takes a lot for me to say things. Aya. So on the Wednesday, 25th of June, saa 4 asubuhi, Nairobi, just.